Kile ambacho kinaendelea kati ya huyu wa kuitwa Shabani Kaoneka na Mandonga. Baada ya Shabani Kaoneka kuonekana akilalamika ya kwamba yeye ndo ameshinda lakini madili hayamfati na yanamfata mtu ambaye amepigwa ambaye ndio huyo Mandonga. Sasa jana kwenye Simba Day huyu wa kuitwa Shabani Kaoneka aliongea hivyo na alionekana kama mwenye huzuni. Hii ni madili yanamfuata mtu ambaye amepigwa na yeye anaachwa, na hata watu wa media hawamfuati kwenda kumhoji, lakini mwisho wa siku wanamfuata Mandonga na Mandonga ndo ambaye alipigwa. Sasa kupitia kwenye ukurasa wake huyu wa kuitwa Mandonga ameingia na kuamua kujibu hicho ambacho amekiandika huyu wa kuitwa Shabani Kaoneka. Mandonga bwana ameka ujumbe huu na ameambatanisha na video ya huyo wa kuitwa Shabani Kaoneka akiwa analalamikia hiyo issue, na ameandika hivi Mandonga: da Shabani ndugu yangu, mimi naamini kabisa riziki inatoka kwa mafungu na kwa muda maalum aliyeupanga Mungu. Swala la nani afanikiwe nani aishie njiani ni majukumu ya ara. Mimi na wewe hatupaswi kumlaumu mtu yoyote yule katika tasnia hii ya mchezo wa ngumi na watu wa media kiujumla. Hata mimi sijawahi kuwaza kwamba ipo siku nitasimama kama superstar mkubwa, but all in all tujifunze kumshukuru Mungu kwa kila jambo, kama ipo ipo tu. Afu aka hashtag Mandonga mtu kazi Mandonga, afu akamtagi moja kwa moja huyu wa kuitwa Shabani Kaoneka. Yani Shabani lazima ujumbe umfikie aweze kuona. Sasa hicho ndo ambacho kilikuwa kinaendelea kuhusiana na huyu wa kuitwa Shabani Kaoneka baada ya kulalamikia issue ya kuhusiana yeye pamoja na Mandonga, na ni kwa nini Mandonga ndo anapata madili mengi na yeye ambaye ameshinda hata hapewi madili kama hivyo, na Mandonga ndo kajibu hivyo bwana. Hebu niachie komenti yako hapo kutokana na hiki ambacho amekiandika Mandonga, lakini pia na kuhusiana na Shabani Kaoneka mtazamo wake ya kwamba Mandonga ndo anakula madili naye mshindi hapati madili hayo. Hii ni Msasa Media, hakikisha basi umetufollow kupitia Facebook, Instagram pamoja na Twitter. Kote huko tunapatikana kama Msasa Online. Na ulikuwa na mimi KEVOHARD. Tukutane tena wakati mwingine, Msasa kisasa zaidi. Ciao.
Asalamu alaykum walai makubwa mwaka huu. Unajua nikwambie kitu. Burudani bado ipo hapa, kitu nangoja namna hii kidogo itakamilika. Naangalia taumia. Naitwa Pembe bini kichwa kunja kunja gegedu wa kabanda mzee wa lungu baba Asilei. Naangalia Msasa Online. Najua Msasa Online kiboko.